OSTV kwa ajili yako.
Yes, what up everybody over there? Call me Professional Info Quick Tina, Mohawa Hunter, that's my swag name. Right now kama kaa niko on your screen. I hope unaenjoy kuangalia hichi hapo ambacho unakiangalia, na hii inafahamika kwa jina la exclusive interview, inamilikiwa na OSTV Tanzania. Big shout out to you ambao umeshafanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu unapokea na kupata information zote ambazo sisi tuko nazo hapa, tunakuletea anytime, alafu kila kitu kinaenda vile ambavyo inahitajika kuwa kwa 100% ambayo imekamilika na kupitiliza, usiwe. Big shout out sana kwa director wangu anafahamika kwa jina la Director Faisal. OSTV Tanzania kwa ajili yako ndo kitu ambacho mimi nataka nikufahamishe, lakini pia nataka nikuambie usisahau pia kwenda Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kama OSTV TZ. Leo tunayo bonge moja la exclusive interview na tupo na DJ Mkali, DJ ambaye ana jina lake kutokea East Africa aka Afrika ya Mashariki, au sio? Jamani, nani huyu hapa tunapiga naye story, au sio? Mzee baba ni aje?
Shwari.
Wema?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa mzee. Niambie.
Fresh DJ Summer TZ, au sio?
Yes, DJ Summer TZ.
Yeah, kutokea East Africa Radio na East Africa TV.
Yep, hujakosea.
Mara nyingi sana mzee baba unaonekana sura fulani hivi ya kicheshi, yani mara nyingi wewe ni mtu wa kucheka cheka, tusijaonaga yani hata siku moja unakasirika na vitu kama hizo. Inatokana na nini?
Yes, kwanza sijai kunotice hilo kwamba kuna watu wananichukulia hivyo. Lakini pia ni kitu kizuri. Mimi sijua maisha yangu ni maisha ya furaha siku zote. Unajua tuko kwenye game ya muziki, kwa hiyo kama unavyojua muziki siku zote unaleta furaha. Kwa hiyo lazima nifurahi muda wote yani. Napenda kufurahi sana, alafu pia napenda kuwa mcheshi sometimes, japo hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakioni sana. Ni kitu ambacho nadhani kiko ndani sana mpaka yani tuzoeane sana tunaweza kuona kitu kama hicho. Nashangaa wewe umejuaje?
Lakini kuna sometimes inatokea tunakasirika nini, tunakaza ile ile.
Ah, yes, of course. Kuna muda anakuwaga yani niko serious sana. Na ni kulingana labda na maisha yanapotupeleka race, kama unajua, unaona sometimes unaweza ukawa uko busy sana. Alafu kuna vitu vingine haviendi, umeona eh. Kuna vitu pia unategemea vifanyike, havifanyiki. Kuna sometimes unakuwa unafanya kazi na watu wanakufelisha. Kwa hiyo hizo zinatokeaga, lakini mimi mara nyingi sana sipendi kuzipa nafasi sana zionekane kwa watu. Yeah.
Hongera sana mzee baba. Kwa mara ya kwanza Mtwara au tayari tulishawahi kuja Mtwara?
Bana, Mtwara ndo mara ya kwanza nimefika, sijawahi kufika Mtwara kabisa. Nimekuwa nikipasikia tu, ndo siku ya kwanza kabisa nimefika Mtwara leo.
Yeah, okay. Kwa mtu ambaye anatuangalia this time around kupitia OSTV Tanzania, tusaidie kumjulisha tena na tena, kwa sababu si tayari tulishampanga kitu gani ambacho unakuja ukifanya. Kipi ambacho kimekuleta kusini mwa Tanzania, Mtwara Town aka Gas City kwa mara ya kwanza?
Bana, mimi nadhani kilichonileta Mtwara ni burudani zaidi. Naamini pia kuna mashabiki ambao wananifuatilia sana sana huku Mtwara na naheshimu sana uongozi wa Copacabana kwa kunitaka nije kuleta burudani huku. So kama wao wameona kwamba mimi nina uwezo wa kuwaletea burudani watu wa Mtwara, so naamini hawajakosea. Nadhani shughuli yangu leo wataiona pale Copacabana usiku kuanzia saa 2 mpaka asubuhi. Yaani tutacheza sana leo pale. Tutaruka ngoma mno. Kwa hiyo watu wote ambao wako Mtwara, bana, tunawakaribisha sana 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 pale Copacabana. DJ Summer TZ kutoka East Africa Radio na East Africa TV, niko ndani ya Mtwara tayari na ni kwa shughuli moja tu, kudondosha burudani. Mara nyingi mimi huwaga siongei sana, lakini nikiingia kwenye mashine pale mikono inahusika zaidi. So make sure leo hukosi, maana ukikosa usiku wa leo nadhani ni usiku ambao utakuwa ni wa historia kubwa sana. So hutakiwi kukosa. Kama uko Mtwara hakikisha unafika pale Copacabana leo kuanzia saa 2 mpaka majogoo. Na kiingilio ni 3000 tu, hela ndogo sana hiyo jamani, 3000 hela ndogo. Maana kule kwetu tushazoea unatoa 10,000, 15,000, 30, 3000 ni hela ndogo sana, au sio? Yeah. So karibuni sana Copacabana Club, tunakiwasha pale. Mimi naitwa DJ Summer TZ. Yeah.
DJ Summer, kwa nini unapiga hashtag, yani ukiposti kupitia IG yako ambayo unatumia kama DJ Summer TZ, waga ukiandika caption yoyote chini lazima umalizie na The Party Master. Kwa nini yani The Party Master?
Hicho ni kitu ambacho sinielezee vipi, lakini Si nisemeje, yani ni mfumo ambao mimi ninao kwenye upigaji wangu wa mziki. Yani mara zote kama umekuwa ukinifuatilia hata kwenye redio na kwenye TV, yani ninapoingia tu kwenye mashine mimi napenda sana kupiga nyimbo ambazo zimechangamka, nyimbo za kupari. Yani na feel zaidi kupiga hizo nyimbo. Nyingine napiga lakini ukinisikiliza ni kama ni kitu ambacho tayari nimekivaa, yani kwamba mimi nimeshajiweka kwamba ni mtu ambaye napiga ngoma za kupari tu. Yani haijalishi ni radio, kwenye TV, club, yani unaponisikiliza yani unakuwa na ile mood ya kupari. So ndo maana natumia sana ile hashtag kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kwangu mimi, yani ndo navyoishi hivyo kwenye tasnia yangu ya DJ. Yani mimi popote pale napopiga mziki napenda sana ngoma za kupari kupari kupari, yani ndo nimejiwekea hivyo. Kwa hiyo ni kama kitu pia ni kama kitu ambacho kinani promote pia, kwa sababu pia unajua zile hashtag pia ni moja ya promotion. Kwa mfano ile hashtag ukienda sehemu yote ukiclick ile itakuletea vitu vyangu vyote, haijalishi umenifollow au hujanifollow. So hiyo pia ni moja ya promotion kwa wale wanaojua mambo ya promo. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani. Kwa hiyo lazima ile popote niitumie. Yes.
I understand. Mzee baba, ulikuwa unafanya kazi na mkali kutokea mji ambao umekosa maji yenye ladha ya chumvi, nazungumzia Morogoro, namzungumzia Belle 9, au siwe? Ulikuwa unasimama as official DJ wa Belle 9. Mumemalizana vipi mzee? Sasa hivi mbona hatuonage mko pamoja?
Nadhani ni ratiba zinatofautiana. Kama unajua mimi ni mwajiriwa wa EATV, kwa hiyo sometime anakuwa labda ana show siku ambayo mimi natakiwa niwepo kazini. Kwa hiyo kidogo tukaona ratiba zinaingiliana hivyo, lakini sio kwamba eti hatuko pamoja kama hatuko poa, no. So still bado tunazidi kushirikiana. Tunapeana support pia, yeye ananipa support na mimi pia nampa support kwenye ngoma zake, project zake zote. Yaani tuko pamoja hivyo, sio kwamba ni hatuko, ni watu tu wanatuona hatuko kwenye show, lakini ni kwa sababu ya ratiba za kazini kwangu na show zake. Kama unavyojua msanii anaweza akawa na show labda Ijumaa au Jumamosi, lakini anatakiwa kusafiri labda kuanzia Jumatano. Kwa hiyo kidogo hapo ratiba zinakuwa zinaingiana. Siwezi nikaacha EATV kwa sababu ile ni sehemu ambayo mimi naiheshimu. Yaani naweza kasema ile ni sehemu mama ambayo imenitengeneza mimi. So ratiba zozote ninazozifanya mimi lazima EATV iwe ya kwanza. Yaani haijalishi hata kama nalipwa shilingi ngapi, show ya shilingi ngapi, lakini EATV lazima iwe ya kwanza. Na ndio maana hata kama umeona leo nimetua leo Mtwara, nimeshindwa kuja jana, lakini hiyo ni kwa sababu ya ratiba za kazini pale. Lakini ningekuwa labda niko likizo, ningeweza kuja hata Jumatano nika spend time kidogo, lakini nimeshindwa kufanya hivyo kwa sababu lazima nianze na ratiba za EATV. Yaani zile ndo katika ratiba zangu zote zile ndo waga naziweka namba moja. Then hizo nyingine zinafuata. Yes.
Okay, nimekuelewa mzee baba. Umeitaja EATV kama sehemu mama ya kazi yako, au sio? Na kama imekutengenezea brand, kila mtu anakujua, kuna mtu anaitwa DJ Summer. Nasikia kuna kipindi alikuja mkali kutokea West Africa, Lagos, Nigeria, Wizkid Kidayo pale. Ya, mshikaji wetu bana Wizkid akaelewa sana mikono, akaelewa sana viganja the way vile unafanya, alafu akafili uwe official DJ wake. Alafu nasikia East Africa wakakaza, wakasema hii haiwezekani. Hem, tunyoshee kwanza, ni stunt mtaani ilikuwaje kwaje?
No, sio kweli bana, hiyo hawakunikazia, ila yani nakumbuka hiyo siku ina story moja ambayo ninaweza kusema ni amazing sana, lakini kwangu mimi nachukulia fresh kwa sababu nakumbuka wakati Wizkid anakuja ndo kipindi ambacho wa DJ Senorita na Omi Crazy walikuwa wamejoin East Africa TV pale. Nakumbuka hiyo show sikufanya. Sikuifanya hiyo show kwenye stage pale sikuwepo kabisa. Yaani sikupangwa. Walikuwa wamepangwa wale, lakini nikasema anyway sio mbaya. So ile siku ilipofika, nakumbuka nilikuwa kwenye kipindi, nakumbuka nilikuwa na Sam Misago, ilikuwa kipindi cha Jumamosi ambao ndo show ilikuwa inafanyika Jumamosi hiyo. So nikasema anyway, yani unajua ile ni show kubwa. Nikaa kidogo kama nimekuwa mnyonge hivi, kwa nini sijapanda kwenye stage? Lakini nikakaa nikawaza, nikasema so case, mimi naweza nikafanya kitu nahisi kikaa kikubwa zaidi kuliko hata kupiga kwenye stage pale. Kwa hiyo alivyokuja pale katika interview ilivyokuwa inaendelea ndo nikapata idea pale pale, bana ngoja Nikamwambia Sam Misago, ngoja nimfanyie Wizkid kitu kidogo. Nikamuita pale, then nikaweka beat yake, nika scratch pale, jamaa alifurahi sana. Yaani nahisi yani unajua ma DJ wengi wa wasanii, siwasemi kwa ubaya, ila ni watu ambao si, yani upigaji wao sio sawa na ma DJs wengine. DJs wengine unakuta ana skills zaidi, lakini ukiwa unampigia msanii hata mimi mwenyewe nikiwa nampigia msanii kuna vitu ambavyo siwezi kuweka au siwezi kufanya. So nahisi aliona kama kuna utofauti hivi, umeona DJ wake. Nikaja pale nikamuita, nika scratch sana beat yake, nika scratch sana, alifurahi kinoma noma. Baada ya hapo meneja yake pale akanitia, akanipa namba yake. Hivyo yani, kwa hiyo mara moja moja waga tunachekiana, lakini sio sana, sio kivile, kwa sababu unajua yule mwenyewe ni mtu mkubwa, yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo sio kwamba eti EATV walinibania mimi kuna, hapana, sio hivyo, sio kweli. Yeah.
Ni maneno tu ya mtaani, au sio? Yeah. Bana, kuna stanti zipo kitaani kwamba DJ Mafuvu ndo ambaye alileta ule michongo ya kwamba anapiga ngoma alafu ana hype ile, unajua zile inasikika kwa mbali, alafu baadaye DJs wengine mkafuata. Mtaja Omiclazy alikuwa anafanya hivyo na DJs wengine, lakini mpaka leo hii pia DJ Summer unafanya hivyo, unashika mic inapigwa zile na vitu kaa hizo. Wanasema kwamba eti tumemwiga Mafuvu, tunaiwekaje hii?
Sio kweli. Kwa sababu kwanza hata kabla Mafuvu sijamsikia na hype, mimi kipindi ambacho sijaingia redioni nilikuwa nikipiga club, nilikuwa napiga Mwanza. Umeona, nilikuwa napiga Mwanza pale, club ya Mwanza pale ndo nilikuanzia kabla ya kuja EATV. Nilikuwa nikipiga muziki pia na hype club, lakini nadhani watu wanaiweka vile kwa sababu labda ni naweza nikasema ni DJ wa kwanza kwa Bongo amesikika akifanya hivyo. Unajua issue ya muziki inakuja na mood. Sio, umenielewa? Unaweza ukawa unapiga muziki lakini ukaona kuna kitu unahitaji kuongeza. Lakini sio uogope kuongeza eti kwa sababu mtu fulani anafanya. Kwa sababu hata DJ Mafuvu sio kwamba eti ni DJ peke yake. Sio, umenielewa? Yeye anafanya DJ na kuna ma DJ wengine pia wanafanya. Sio, umeelewa? Lakini kila mtu ana nafasi yake kwenye game. Na kila mtu ana mashabiki wake. Mafuvu anaweza akawa anapiga muziki hivi na mimi nikawa napiga muziki hivi. Sio, umeelewa? Lakini wote ni ma DJ. Huwezi ukasema kwa sababu mimi ni DJ, mtu mwingine na yeye asiwe DJ kwa sababu nitaonekana nimemuiga sana. Sio kweli. Ile inakuwaga ni vibe tu. Na sio kwamba eti nilikaa nikasema ngoja nifanye kama Mafuvu anavyofanya. No, yani ni mzuka tu unakujaga, yani ukiwa unafanya kitu, umeona? Yani ukiwa unafanya kitu chako tu mzuka unakuja tu unajikuta unataka kufanya hivyo. Kwa sababu kuna wengine pia wamekuwa wakihype sana nje ya nchi Tanzania. Omi Crazy pia alikuwa na hype mpaka sasa hivi akiwa kwenye kazi zake ana hype. Umeona? Kina DJ Diomi pia akiwa kwenye kazi zake ana hype. Lakini huwezi kusema eti naogopa kufanya kwa sababu
Kuna mtu alitangulia.
eti Mafuvu ndo alitangulia. Huo ni woga ambao nadhani kwa Bongo unawafelisha watu wengi. Alafu pia kitu ambacho nimegundua Bongo wanapenda sana kushindanisha. Si umenielewa? Yaani wanachukulia kwamba game ya DJ ni ya mashindano zaidi. Si unanielewa? Kwa mfano nilisikia juzi kati hapa niliona mtu alinitagi kwenye nani ya Mafuvu. Akaniambia mwanangu huyu ndo anafanya kweli. Yaani wewe mwanangu acha tu usifanye sio nini. Yaani kama vipi akaniambia aliandika kama vipi inabidi tuwakutanishe wewe na Mafuvu mfanye battle. Mimi nikamjibu kitu kimoja nikamwambia sikia, hizi battle za kusema eti unafanya kwa sababu ya ushabiki tu, hizo sasa hivi zimepitwa na wakati. Yaani kama inaingiza hela inanilipa, mimi nitafanya, yani sio kesi yani, lakini yani make sure inaingiza hela. Sio kama unafanya tu kwa sababu eti mtu fulani anataka nifanye au kwa sababu ya ushabiki, wewe sio mkali, wewe sio mkali, no. Nikamwambia wewe kama kuna hela mezani, weka tutafanya tu hiyo battle, sio tatizo, kwa sababu unajua Mafuvu ni brother yangu, alafu kitu ambacho wengi hawajui, Mafuvu mimi ndo aliniconnect na EATV. Sio, umeelewa? Before hapo tulikuwa tunawasiliana sana. Umeona? Wakati mimi niko Mwanza, then yeye ndo akaniconnect na EATV. Yaani michongo yote ile ya mwanzo yote alifanya yeye. Akaniambia bana, yani kila kitu kwa tunawasiliana hivi na hivi bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mpaka napeleka demo yangu nikampa yeye wakati alinikuta club Mwanza. Nikampa kipindi hicho na walikuwa wanafanya tour ya Epic Nation kama unakumbuka.
Najua ya mtandao fulani.
Yes. Wakati wanafanya hiyo Alikuja Mwanza pale, nikaongea naye hivyo, nikampa demo yangu ndo akaipeleka EATV. Then baada ya hapo ndo vitu vingine vikafuata. Kwa hiyo nimeenda pale pia amenipokea kama mdogo wake. Kwa hiyo kila, yani yeye ndo kama brother yangu alikuwa pale. So baada ya hapo tena watu wakaanza tena kutushindanisha. Lakini hiyo mimi nishazoea. Kipindi cha mwanzo ilikuwa inaniumiza sana. Kipindi cha mwanzo nilikuwa naumia sana, lakini kwa sababu nilikuwa naona okay fine, mimi nafanya kwa uwezo wangu, pia yeye anafanya kwa uwezo wake. Lakini kwa sababu wote tunafanya kwenye kampuni moja, akaona sawa, ngoja, wakawa wananishindanisha sasa. Kuna kipindi yani mara zote nilikuwa napiga mimi waga napitia comment baada ya show. Yani lazima hata kwenye page zile za EATV zote napitiaga comment. Hasa mara nyingi nilikuwa nikipitia comment, yani naona watu wananishindanisha, wewe sio nini, hamna kitu, wewe sio nini, wengine wananisifia, wengine yani unajua hizo, yani hizo hivyo vitu zipo, hazijaanza leo kutushindanisha, si wewe sio mkali, huyu mkali, yani hivyo vitu mwanzo vilikuwa vinaniumiza, lakini sasa hivi nimezoea, naona kawaida sana. Yani mara nyingi napitia naona okay, hichi naweza nikakifanyia kazi, hichi naona hichi kimekaa kishabiki zaidi, na achana nacho. Kwa hiyo ndo hivyo. Yeah.
DJ Summer TZ una ukaribu mkubwa sana na sasa hivi naweza kusema kama ndugu na DJ D Omi. Mimi nafuatilia hustling the way vile nyinyi mumeanza, yani tangu mnapiga ile ndani ndani mpaka sasa hivi, yani kila mtu anamjua, hey, huyu ndo DJ D Omi, huyu ndo DJ Summer, kila mtu anafeel hata kupiga hata picha, lakini nyinyi wenyewe mnajua yani way back history wapi mulianzia mpaka hapa mulipo, au sio? Nataka ni compare story hiyo. Unaweza ukashare before sijakuuliza swali linalofuata, unaweza ukashare na sisi yani Diomi wapi umejuana naye mpaka sasa hivi hapa kila mtu ana jina yani East Africa.
Ndio mimi nimejuana naye way back sana, ilikuwa ni Arusha. Nimejuana naye Arusha long time, ilikuwa 2006 na 7 hivi nadhani mpaka na 8. Ndio mimi tulikuwa tunafanya radio moja inaitwa MJ. Ndo sehemu ya kwanza nimeanza kufanya radio. So tumeanza kujuana pale yani. Sili bado hatujatoka yani ma underground kabisa yani ndo tumeanza kujuana pale. So katika safari yetu tumekuwa pamoja yani kuanzia step ile mpaka sasa hivi yani, ni mtu ambaye yani sisi ni watu ambao nahisi tunaelewana zaidi. Yani kama vile mawazo yetu yanafanana. Yani hata ukiangalia mtandaoni huwezi kuta sehemu yoyote mtu ananishindanisha mimi na Diomi, huwezi kuta. Na ni kwa sababu nadhani tumekuwa pamoja hivyo, tumehaso pamoja, tumejifunza vitu vingi pia pamoja. Akaja Dar na mimi nikafuata tena Dar. Kuna kipindi niko Mwanza pia alikuwa anatoka Dar. Kuna kipindi alikuwa anafanya mashindano ya DJ, alikuwa anatoka Dar anakuja kwangu kwa ajili ya kujifunza vitu fulani nini. Alikuja kama wiki, akakaa kama wiki nzima hivi anajifunza vitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumetoka safari ndefu pamoja na mpaka sasa hivi tunapeana support kwa sababu tunaelewana sana. Yaani nahisi kama mawazo yetu mimi na yeye yanafanana sana, na anaweza akawa na kitu chake akanishirikisha, akaniambia bana hapa nafanyaje, tunashauriana. Umeona? Mimi hata kwenye laptop yangu yani kuna mixtape za DJ Diomi sana kipindi hicho, yani kuna vitu tulikuwa tunafanya yani kwenye laptop na yani navyo yani vitu vyake yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani imetoka kwenye ule ushikaji wa kawaida wa mtaani, yani tumekuwa kama ndugu sasa. Yani kuna hadi vitu vya kifamilia tunashiriki pamoja, pia tunashauriana bana, fanya hichi fanya hichi, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa pamoja kwenye industry, tumeshirikiana vitu vingi, tumejifunza vitu vingi na still bado tuko pamoja mpaka leo. Umeona.
Family kabisa, au sio? Woko zako EATV pale na EA Radio, au sio? EA ipo zake Clouds Media. Historia yangu inaniambia Kennedy the Remedy, George Bantu, Mami Baby, shanasoma eh? Lakini pia kuna majina fulani hapa sitaki kuyataja sababu haiko rasmi, nasikia na wao pia wanaenda pale Clouds. Hayo majina baadhi ambayo nimeyataja yanatokea East Africa Radio, au sio, na East Africa TV, wamechukuliwa wakaenda zao pale Clouds Media, wanapiga mzigo kama kawa, na hayo majina mengine ambayo sitaki kuyataja kwa sababu bado haiko rasmi. Kwa ukaribu wako na Diomi, vipi Clouds Media walishawahi kukuvuta kidogo ukafanya nao kazi?
Hivyo vitu unajua vipo lakini yani kiukweli kila mtu ana, hata ukiingia kwenye kazi kila mtu ana mkataba wake. Si umeelewa? Na kila mtu akiingia pale anajua amekubaliana vipi na mwajiri wake.
Kwa hiyo sitotaka sana kuingia in details kwa sababu ni vitu vya kikampuni na pia ni kampuni ambayo naifanyia kazi, kwa sababu kuna vitu vingine havitaki kutoka nje ya nani, lakini ukweli ni kwamba yani mtu yoyote kuondoka EATV au kubaki, yani hiyo ni wewe mwenyewe. Umeona, kwa mfano kama mimi mtu, sio kwamba wengine sijai kuapproachiwa, watu walishani approach sana kwenda kwenye sehemu nyingine za kufanyia kazi, lakini mimi mwenyewe najua nachokitafuta kwenye game yangu, najua nachotaka. Kwa hiyo sijataka sana kurukaruka hivyo bana, leo niko hapa, kesho niko hapa. Kile nachokipata hata kama ni kidogo, mimi kwa sasa hivi naridhika nacho, kwa sababu bado nataka kitu kikubwa zaidi na kuna kitu pia natafuta. Kwa hiyo ndio maana nimetulia sana. Au wengine wanaotoka pia sijajua mikataba yao iko vipi, au sijajua walikubaliana vipi. Inawezekana labda kuna mtu alikuja EATV lakini labda alikuwa labda hana mkataba, huwezi jua. Kila mtu ana makubaliano na mwajiri wake, na ndio maana ukienda sehemu yoyote hamwajiriwi wawili, kila mtu ana mkataba wake. Inawezekana wewe unalipwa 100, mwingine analipwa 2000, mwingine analipwa 500, yani tuko hivyo yani. Kwa hiyo mtu hata anavyoondoka huwezi jua labda ameshindwa na vipi, inawezekana labda kwenye malipo au taratibu za kazi, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hivyo vitu mimi sitaki kuviingilia sana yani. Yeah.
Hivi kwa nini female DJs kibongobongo ni tatizo yani? Mpaka sasa hivi tunawahesabu ambao wana majina wachache sana, tofauti yani na nchi nyingine Unyamwezini na sehemu kaa hizo.
Sijajua, lakini kwa mimi nikiangalia na ninavyofuatilia ni ule userious tu, hawajaamua tu kuwa serious. Kuna ambao wako serious lakini bado yani hawajafikia kile kiwango ambacho wanatakiwa wawe. Nadhani ni hivyo tu, userious bado hawajaweka userious sana kwenye kazi ya UDJ. Sijajua wanajichukulia poa au sijajua ni uoga, lakini bado ule userious hamna. Mtu anaweza kawa anafanya lakini hata kujipromote yeye mwenyewe unaona kabisa yani kama vile anafanya lakini afanya kama anagusa kidogo anaacha. Yani kuna zile promotion yani ambazo mtu utakuwa ufanya yani mtu hata akiingia kwenye page yako ya Instagram yani kila siku una promote kazi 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 kazi, lakini unaweza kukuta labda kwa wanawake na labda sawa ana post, lakini unakuta vitu vingi ana post havihusiani na kazi yake ya DJ, au ana take time kupost labda kwenye nani. Na unajua sasa hivi mtandao imebadilika sana, the way unavyopost sana ndo watu wengi sana wanakuona. Ukidelay kidogo tu kama vile watakutoa hivi kwa watu fulani, unakuwa hauonekani sana. Kwa hiyo ni serious tu yani, ukiamua kuwa serious, wakiamua kuwa serious pia wanaweza wakafika kwenye level za wenzetu walizonazo sasa hivi. Kuna ambao wako serious. Kwa mfano kuna huyu Sweet Lady ni ambaye amekuwa akipiga piga nyimbo za CCM sana. Yaani kiukweli siongee kwa kumsifia, ila
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.